Zaidi naomba niwashukuru sana Umoja wa Ulaya. Nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi na timu yako. Kwa kweli binafsi kufanya jambo hili linaunga kampeni kabambe ya kimazingira ndani ya Tanzania ambayo ndiyo kauli kubwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa siku hii ya leo, wakati tuko katika mbio za baiskeli lakini zikihusiana na mazingira, nasema ni siku ya baraka sana. Na ndio maana hata kama nilivyosema awali tulivyoanza mvua hili, kwa sababu tulikuwa tunalenga ajenda ya kupanda miti, ajenda ya kutunza mazingira, na mvua akaona ashushe baraka zake hapa. Binafsi naomba niwashukuru sana European Union sana sana. Leo hii mnafahamu nchi yetu sio kisiwa. Nchi yetu sambamba na nchi zingine ambao mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa dhahiri hivi sasa. Hali ya hewa imekuwa mbaya, joto linaongezeka kila siku. Hali hii inahatarisha maisha ya binadamu, inahatarisha maisha ya wanyama na hali kadhalika maisha ya mimea. Katika ajenda hilo, jambo lolote linahusiana na mazingira ndiyo ajenda yetu kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa shughuli hii kwanza naomba niwapongeze wakimbia wote wa mbio za baiskeli. Nimefarijika sana leo hii. Nimeona makundi mbalimbali, makundi ya viongozi, makundi ya mabalozi, makundi ya watu ambao siku zote wanafanya mbio za baiskeli, makundi ya watu wenye ulemavu. Jambo hili binafsi limenifaraja sana kwa sababu nimeona watoto, nimeona wanawake. Binafsi nimeona leo hii, nimeiona Tanzania ile inayosonga mbele katika upande wa mazingira. Balozi wetu nikushukuru sana, lakini shukuru timu yako ya kuratibu jambo hili. Lakini kubwa zaidi ni washukuru vile vyombo vya habari. Mmeendelea kufanya kazi kubwa sana kutangaza siku hii ya leo. Sikutarajia kwamba leo hii tungekuwa na umati mkubwa wa watu kiasi hichi. Lakini hii ina maana kwamba ni power ya media imefanya kazi kubwa kuhabarisha jambo hili, na mwisho wa siku ni kwamba japo mvua inanyesha lakini bado watu wamezidi kuwa wengi. Ujumbe wangu ni kwamba mazingira ni ya kwetu, lazima tuyatunze. Tuna kila jukumu la kufanya hivi. Leo hii ukiangalia maeneo, kiwango cha maji, hali ya bahari inazidi kupanda. Wenzetu wa visiwa vya Pemba hali inazidi kuwa mbaya sana. Kuna baadhi ya visiwa sasa hivi zingine viko hatarini kutoweka. Hii yote ni swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ujumbe wetu ni kwamba tuendelee kutunza mazingira, lengo ni kwamba tuweze kupata maji. Bila ya maji maisha hayatakuwepo. Leo hii, jana tulikuwa katika mdahalo mkubwa, mjadala mkubwa kuhusu swala zima la kimazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Mmeona takwimu za maji zinavyosema kiwango cha maji kinayoingia katika jiji la Dar es Salaam sasa kimepungua kwa kiwango cha nusu ukilinganisha na hali ya kawaida. Yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ajenda yetu kubwa ni kwamba tuendelee kutunza mazingira, tuendelee kupanda miti kama lengo letu lilivyotuelekeza kwamba kila halmashauri ipande miti 1,500,000 kwa lengo kwamba tupate miti milioni 276 kwa mwaka sawa sawa katika halmashauri 184. Jambo hili tukalitekeleza. Lakini halikadhalika swala zima, nimefurahi hapa hata waratibu wameandaa ajenda ya mazingira. Nimeona, sijaona chupa la plastiki zinazotupwa ovyo. Hongereni sana waratibu wa jambo hili. Hii ndiyo message kubwa, lazima tuende tukatunze mazingira. Tukifanya hivi tutaijali nchi yetu. Lakini naomba na mimi naomba niwe mwanachama wa chama cha waendesha baskeli Tanzania. Leo nimefurahi sana kwa kweli, nimefurahi sana. I'm so impressed kwa hii kitu sana sana sana. Baada ya haya machache, salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaomba Watanzania tuendeleze kulinda amani. Bila amani hatuwezi kupata uchumi, bila amani maisha yetu yatakuwa hatarini. Tuendelee kutunza amani yetu, lakini hali kadhalika tuendelee kujikinga na maradhi yanayoambukiza, kwa mfano korona na mengine. Tuchukue tahadhari zote wataalamu wa afya wanazotuelekeza. Tukifanya hili tutakuwa tumefanya jambo jema. Baada ya haya machache niwashukuru sana, nimefarijika sana, nimefurahi sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Agnes Daudi Sanga, natokea Tanga. Siku ya leo ni nzuri kwa sababu tumekuja kuadhimisha siku ya mazingira. Of course tunapotunza mazingira tutapingana na hii hali ya badiliko ya tabia nchi. Tusipotunza mazingira tunaweza kupata ukame kama hivi mvua ziharibika kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Tutakapopanda miti kwa wingi tutaweza kutunza mazingira yetu yakawa bora na yanayopendeza, na tutapingana na hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Wito wangu mimi naambia watunze mazingira, wapande miti, Wasiogope kupanda miti kwa sababu miti tunapoipanda inatuletea hewa kwanza, tunapata hewa safi ambayo inapendeza. Na inapo hewa safi hatuitumii sisi Tanzania. Of course hewa inasafiri, inaweza hata ikaenda nchi jirani, pia itaweza kuwasaidia kwa wingi.
Naitwa Rajabu Idi Mshashi, natokea mradi wa Sauti kupitia shirika la World Vision. Tupo hapa kuadhimisha siku ya mazingira. Tunashukuru tumeshiriki vizuri tukiwa na waziri wetu Jafo. Zoezi limeenda vizuri sana na tunahamasisha watu wazidi kupanda miti ili tuweze kutunza mazingira yetu. Ya, pia tunawashukuru wadau mbalimbali ambao wameshiriki akiwemo balozi wa Umoja wa Mataifa ambao ameshiriki leo hii hapa, na tunashukuru viongozi mbalimbali, halikadhalika na wadau wetu ambao tulioko hapa. Tunazidi kuhamasisha, endeleeni kuyatunza mazingira ili tuweze kuiweka Tanzania yetu izidi kuwa ya kijani.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.